La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la pili, kipindi cha Pasaka, mwaka A, mwaka wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya 34 mpaka 42 na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohane. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 15. Baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia, na mkutano mkuu akamfuata, kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Naye Yesu akakwea mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Yesu aliinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake. Alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi, kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shayiri na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi, wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi. Kadhalika na katika wale samaki kadiri walivyotaka. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano ya shairi vilivyobaki wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya, walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Kisha Yesu, hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga akaenda tena mlimani yeye peke yake. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu zangu wapendwa, tunapoendelea kutafakari ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, na hii ikiwa ni juma la pili mara baada ya ufufuko wake. Wapendwa ndugu zangu, Injili ya leo inatuhimiza zaidi kuwa na nia njema na imani ya kweli kwa Kristo mfufuka. Tumesikia namna ambavyo Yesu anakwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, na makutano wanaonesha nia na hamu kubwa ya kumfuata Kristo baada ya kusikia mambo makubwa anayoyatenda kwa watu. Hii ni baada ya Yesu kwenda mlimani na wanafunzi wake kusali, ambapo ilikuwa na karibu zaidi na siku ya Pasaka ya Kiyahudi. Yesu anainua macho yake na kuona namna makutano wanavyomfuata. Hii ni kuonesha namna ambavyo makutano hao walikuwa na nia ya kuona Yesu anafanya uponyaji kwa wagonjwa na wengine ambao walikuwa wanamfuata Yesu ili waweze kushiba. Lakini ndugu zangu wapendwa, tukumbuke kuwa baada ya makutano hao kumfuata Yesu, Yesu anamwamuru Filipo, watapata wapi mikate watu hawa wapate kula wote? Basi wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, Yupo mtoto yuna mikate mitano ya shairi na samaki wawili. Na Yesu kusikia hivyo anaamuru wailete mikate na samaki hao. Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru na akawagawia wakala, wakashiba kama walivyotaka. Ndugu zangu wapendwa, Yesu alitambua wazi nia na lengo ya makutano hawa kumfuata. Hii ni kutokana na mambo mengi aliyoyafanya, lakini pia nia ya makutano hawa kumfuata Kristo ilikuwa ni kwa sababu walikuwa na njaa sana. Hivyo wakatambua kuwa Mungu ana nguvu zaidi ya kuweza kufanya chochote na kukidhi mahitaji yao. Wapendwa ndugu zangu, tunajifunza nini katika injili hii ya leo? Kwanza, tutambue kwamba kumfuata Kristo sio mpaka tuwe na shida fulani zinazotukabili, bali tuwe wafuasi wake Kristo kila tunapokuwa katika maisha yetu ya kila siku. Jambo la pili, tuwe watu wa sala na tuwe watu wa majitoleo kwa watu wenye mahitaji zaidi katika jamii zetu. Jambo la tatu, tuwe watu wa kutenda matendo yaliyo mema ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Ndugu zangu wapendwa, jambo la kujiuliza, je, ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo umeleta mabadiliko yoyote katika maisha yetu? Je, tunajitoa zaidi kwa ajili ya Kristo? Na je, kama sivyo, je, tunachukua maamuzi gani na hatua gani ili tuweze kuitwa wana wa Mungu? Tunapoendelea kutafakari ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, tuombe neema na nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya kila siku. Tumuombe Mwenyezi atuongoze ili tuweze kutenda mambo yanayompendeza yeye, ili tuendelee kuitwa wana wa Mungu. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Emmanuel Francis Rondo wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kora, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.